Sasa wapendwa, hamjambo, nataka niwasalimu tena habari za leo. Basi ni siku ya Krismasi na mimi nasema Krismasi njema, Krismasi njema, Krismasi njema. Nashukuru kwa kila mmoja wenu na wale ambao mmejiunga asubuhi ya leo, wale mnajiunga na hii channel, wale mnafuata mafundisho yangu katika channel hii. Nataka kuwaombea kwamba siku itakuwa njema na season hii itakuwa ya baraka kwenu na watoto wenu na familia zenu kwa jumla. Wale mnaosafiri na watakia usafiri mwema, wale ambao mnatembea kandege, kwa bahari na nchi kavu, Mungu awajalie mali mnatoka na mali mnaenda kuwe salama. However, video hii napenda nifundishe mambo mawili matatu yatakayokusaidia wakati ambapo unataka kupeana zawadi ya pesa. Hakikisha umeiombea, umeichanganya, umeosha mikono yako katika maji yaliyochanganywa chumvi ya bahari pamoja na jivu la kupika. Uchanganya jivu la kupika alafu na chumvi ya bahari, alafu unaosha mikono pale, unachukua pesa ambayo unataka kupeana kama zawadi, unaziweka kwa mikono yako, unaombea. Baada ya kuombea hizo hela, ukimaliza kuombea, unachukua sasa, unakunja, zinakuangalia, alafu unapeana kwa kila mtu. Kumbuka kupeana hela za zawadi season hii ya mwezi wa 12 katika masherehe, katika nyumbani, katika vijijini, kuwapatia watu upendo wa Yesu. Kama unapeana pesa, hakikisha unapeana mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto hauwezi rogwa. Mkono wa kulia unaweza kamatwa haraka na wachawi, watu waovu. Wakienda kufanyia mambo yote mabaya wanaweza kupata, lakini mkono wa kushoto hakuna mtu atakupata. Uko na protection, uko na blockage. Kama unapeana hela yako, hakuna mtu anaweza kukutoa kuingia katika hazina yako kubwa na akaharibu mipango yako. Kwa wale ambao mnataka kupeana vyakula, unanunua chakula, hakikisha umeombea hiyo chakula vizuri, umebariki na ndipo uachilie iweze kwenda. Kama ni mavazi ama vitu vya kuvaa kama manguo, hakikisha umeombea, umetamka maneno juu yake, alafu ndio uweze kupeana. However, iwapo unataka kupeana zawadi za vitu ambavyo ni mavazi, lakini yale mavazi ulikuwa umewahi kuyavaa kama manguo, mabango, masaa, chochote ambacho kilikuwa chako, lakini unaona upeane kwa mtu mwingine, basi kama ni manguo na vitu vingine kama hizo mavazi, itakubidi uyafue, uingize katika maji yaliyochanganywa na chumvi pamoja na jivu, uchanganye, alafu uoshe ndani, uache yanikwe ikauke, ndipo utakapopeana. Kwa hiyo hujapitisha bahati yako nzuri kwa mtu mwingine. Kwa kupeana manguo zako kwa mtu mwingine ni rahisi sana kupeana vitu vyako vizuri kwa mtu mwingine. Unakuta tangu siku ile upeane nguo fulani, unakuta kwamba mambo yako hayaendi vizuri, na kumbe mtu mwingine ulihamisha biashara yako, ulihamisha nyota yako kwa mtu mwingine, ulihamisha mambo yako mema kwa mtu mwingine kwa kushiriki zile nguo zako au mavazi yako na mtu mwingine. Na ndio maana nawaambia wanangu, huwa si vizuri kuchukua mavazi ya mtu mwingine wewe kuvaa, sababu kuna mavazi yako na kuna mavazi ya mtu mwingine. Kila vazi ambalo umevaa linapeana, linachukua uwezo wa kiroho wako, inabeba uwezo fulani wa kiroho wako. So unapopeana kwa mtu mwingine ni kama umepeana. Kama una bahati nzuri, wewe ni kama umeishare, umepeana mtu mwingine. Kwa hivyo nataka nikuambie hivi, mavazi, vitu vyote vya kuvaa, kama unataka kuvipeana nje, ni vizuri sana upeane hizo zawadi kulingana na vile nimekuelekeza. Fua mavazi yako katika maji yaliyochanganywa na chumvi ya bahari au chumvi ya mawe, alafu na jivu, alafu ikauka, upeane mbile. Lakini kumbuka kuombea, sema neno juu yake, kwa sababu unafanya hizi practice kulingana maandiko. Unataka baraka za Mungu zije kwako, ndiyo maana unafanya mambo haya. Tunashiriki upendo wa Yesu, tunashiriki kuzaliwa kwa Yesu, tunafurahia siku ya Krismasi kama siku ya kuzaliwa kwa mfalme. Hivyo basi tunashare upendo wa Kristo, na kama tunashare, tutashare vyakula, tutashare mavazi, tutabariki pesa. Basi hakikisha umefuata mwelekeo niliyokupatia.
Hili litakusaidia kulinda hela yako, haitaibiwa na machawi, haitaharibika, wala kazi yako mwakani haitaharibika, huduma yako haitaharibika, biashara zako hazitaenda mrama, kazi ambayo unaifanya haitaenda makosa, kwa sababu Mungu atakuwa amekulinda na pamoja na maarifa ambayo nimekupatia. Jambo la pili, upande wa ulinzi wa mavazi na nini, usitransfer vitu vyako, utakuwa umelindwa protection. Usipeane bahati yako nzuri, nyota yako nzuri, hazina yako nzuri kwa mtu mwingine. Kupitia kwa njia hiyo utakuwa umelindwa. Hiyo ndio lengo la kufanya vile nimekueleza kwa video hii. Wale ambao mnafuata video hizi, nawaambia ukweli kwamba mtasaidika pakubwa, kwa sababu maandiko yanasema kwa imani ongeza maarifa, na hayo maarifa nakupatia si maovu, ni maarifa ya kukusaidia kujilinda, ni maarifa ya kukusaidia kuepuka mitego ya wachawi. Hii season ambayo unaiona ya Krismasi ina masherehe mengi. Haya ndiyo ina masherehe mengi, ina shughuli nyingi ambazo watu wanashughulika, na watu watakongamana kutoka miji, kutoka nchi mbalimbali, kutoka watu wa kaliba mbalimbali, viwango mbalimbali katika maisha. Watakuja nyumbani kujumulisha na wajukuu na wanyanya na nini na watu wa boma, familia, ili kufurahia Krismasi pamoja. Na hapo ndipo kuna mitego mingi, hapo ndipo kuna milango mingi ya maadui. Kati ya watu wanacheka, usifikirie wote wanafurahia. Kati ya watu ambao wanapokea hela ya zawadi yenye unawapa, si wote wanaelekeza kwa jambo la sawa. Kuna mahali nilienda kutoa mahari, hii ya ku appreciate, kushukuru kwa ajili ya kushukuru mzazi kwa ajili ya mke wako. Alafu nilipoenda pale nilipata watu wengi wamejipanga kwa hiyo boma. Basi nikaambiwa hii natakana bahasha kila moja, kila mmoja anapata bahasha, kila mmoja anapata bahasha. Pale watu wakajipanga, nilitengeneza bahasha karibu 15 pale. Sasa hizo bahasha zote niliweka pesa. Nilipoweka pesa, kabla ya kufanya hivyo nilienda nikaombea. Nikafanya mambo katika hizo pesa, nikaombea, nikatakasa na nikafanya vile najaribu kuwaelekeza. Basi baada ya hapo nilipeana hizo pesa. Baadaye kuna wawili walipeleka hela zangu kwa waganga, watu wachao, kwenda kuharibu mambo yangu, kwenda kuharibu source ya hizo pesa mali zimetoka. Sasa walipoenda, ule mtu ambaye walienda kwake akawaambia ili haliwezekane na huyu jamaa, kwa sababu hizi hela zimetoka kwa mikono iliyo misafi, na mikono iliyo misafi haikuwa na uwezo, hawakuwa na uwezo wa kupenya mahali popote ambapo walikuwa wanajaribu kupenya. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nimefanya, nimedhihirisha huduma hii mbele za Mungu na nimefanyia maombi hiyo hela katika mikono yangu kabla sijaipeana. Kwa hivyo uangalie sana, hapa ndipo mnatoka bara, mkirudi nyumbani mnafutwa kazi. Mnatoka bara kwa sherehe, mkirudi mjini kuendelea na biashara zimekufa. Mnatoka bara mnaenda mjini kuendelea na masomo, mmepagawa. Sasa hamsomi vizuri tena, watoto hawafanyi vizuri, yaani mambo yameharibika. Mambo mengi wanangu huharibiwa hii Disemba. Kwa hivyo muangalie sana, muwe macho kwa kile ambacho najaribu kuwashauri. Naamini ya kwamba kuna mtu mmoja hapa, wawili watasaidika kwa ushauri huu. Wale ambao mnapeana, hivi ndivyo mtakavyofanya, na Mungu wa mbinguni aliyewapa neema na kibali cha kufikia tarehe hii ya leo ya tarehe 25 atawapatia baraka na atawalinda na kuepusha na mitego yote ya majangili na maadui wanaowangoja mjini na kule nyumbani, ili kuangamiza nyota zenu na kuiba vitu vyenu. Wale ambao mnachangamana katika hali ya kula na kunywa, muangalie mnapofanya vitu vinaitwa fun, msije mkaingia katika funny things, zitaweza kuharibu na kuharibia mambo ya mipango mbele. Mungu awabariki, Bwana awatetee, awape kibali, na watakia Krismasi njema iliyo na furaha na mwaka mpya ulio na mafanikio. Asante, tuonane siku ile ingine. Bye bye.